Naitwa Bi Fatma Rafael na mimi ndo bi mkubwa wao. Hawa ni wadogo zangu. Nimewakaribisha kwa moyo mmoja kabisa mkunjufu. Siku ya kwanza nilipoambiwa kwamba mume wangu amepata mwanamke mwingine, niliugua pressure ghafla. Sasa nikasema kwamba niliugua homa. Nikiulizwa naumwa nini sijui nachoumwa. Hofu. Ni kwamba mwanaume kapata mwanamke mwingine basi mimi nimeachwa. Kumbe mwanaume ana lake moyoni, ana lake jambo. Ile jambo alikuwa kalikaa kakaa kimya. Hakutaka kuniambia mapema. Kwa hiyo alivyoongeza mwingine tena ambaye ndo huyu, I say nilihisi kwamba nilitaka tu ardhi ipasuke basi niingie, yani nifunike tu. Nikajua kwamba kwa huyu mwanaume bahati sina. Kwa nimeshaanza kujipanga na maisha mengine. Kwa hiyo alivyosema kwamba nawaoa wote, lakini kukubali nilikubali, lakini nilikuwa sina matumaini kwamba je, hilo la kuoa wanawake watatu kwa siku moja lipo kweli au ni uongo tu anaongea. Kwa nikamwambia wazazi wangu, na wazazi wangu pia walishangaa sana. Wanawake watatu kwa siku moja. Mwanaume muongo anawadanganya, haiwezekani na hatujai kuona. Na siku yenyewe nilikuwa na furaha na sana. Sana tu. Yaani niliona kawaida. Yaani kawaida sana. Na wadogo zangu nawachukua kama wadogo zangu, nawachukua kama ndugu zangu pia. Na sina kinyongo nao hata kidogo. Kwa wanawake wanaokataa, nawaambia wasio na kinyongo, wao wanakubali wamezaa, wakisema kwamba nakuongezea mke wa pili, kubali tu. Najua maumivu utaumia ndio, lakini itafikia sehemu yatapoa, utaona kawaida. Mimi naomba mume wangu aongeze. Aongeze mwanamke mwingine. Hatujakamilika. Sheria ya dini wanawake wanne. Hapa katikati bado kuna pengo. Aongeze tukamilike.
Ulivyoambiwa kwamba unaenda kuolewa kuwa mke wa pili ulijisikiaje?
Nilijisikia furaha tu.
Na baada ya kuwashirikisha wazazi wako walikusapoti vizuri?
Walinisapoti. Walikuwa tu wananisihi nimheshimu mume wangu, nimheshimu mzazi wake, pia na mke mwenza hapa.
Kwa jina naitwa Mariam Manota, ni bibi wa tatu. Nilipoambiwa naolewa kuwa mke wa tatu, nijisikia tu vizuri, kwa sababu hata kipindi Adamu aliumbwa alikuwa peke yake. Pia akaja akaumbwa mwanamke ambaye ni Hawa. Hawa sio mmoja, ni wengi. Kwa hiyo nilijisikia tu vizuri. Maisha baada ya ndoa ni mazuri pia, tunapendana, tunaheshimiana. Nimefurahi kupata mabi mkubwa zangu hawajisikii, wapo vizuri kwa kweli.
Ndoa ya huyu Asmani mwanangu, mimi nimeiona ni nzuri sana. Kama wangekuwepo na vijana wengine wenye mtazamo kama yeye, nafikiri mabinti wasingekuwa wanajiuza, wala mabinti wasingekuwa wengi mitaani. Wangekuwa wanajitoa mhanga, mwanaume mmoja na wao wanawake wanne, tena kwa kufunga ndoa kwa faraja kama hivyo walivyokaa. Yaani mimi kama mzazi nimefurahi na nimependa pia. Mimi ni Mkristo Mkatoliki, lakini hii ndoa, yaani kwa mara ya kwanza mimi nina miaka 64 ndo nimeiona. Yaani sijawahi kuona. Si nimekuambia kwamba mimi nina miaka 64, lakini sijawahi kuona kwamba kuna ndoa za Waislamu wanafunga siku moja na wanawake watatu. Hili ndio tukio la kwanza mimi mpaka nimeota mvi hivi, sijawahi kuona. Hapa ndo mwanzo nimeona. Lakini ni la raha, la faraja pia, kwa sababu tuna wasichana wengi wanajiuza, wanatembea uchi huko. Kwa hiyo mimi namshukuru huyu baba, hawa mabinti kawaweka kwenye maadili mazuri. Pia watakuwa na msimamo mzuri, watakuwa na mavazi mazuri ya heshima. Namshukuru sana.